Moja ya sifa ya Tanzania kubarikiwa kuwa na wanawake warembo ama wasichana warembo. Anaweza kuwa msichana wa miaka kadhaa, lakini mama wa hivi sasa ambaye anaonekana bado anavutia, bado anapendeza. Heshima yako mama.
Asante sana, nakushukuru.
Mama, ulikuwa mkuu wa wilaya ya Temeke, sasa hivi uko Ilala. Nataka kufahamu tofauti ya Ilala na Temeke ni nini?
Tofauti si kubwa sana, lakini ukiangalia katika Temeke na Ilala, Ilala inaweza kuwa ni mjini zaidi na Temeke inaweza kuwa ni mjini, lakini bado pia kuna maeneo ya shamba. Lakini niseme kwamba Ilala ni tofauti yake kubwa ni kwamba Ilala ni mahali ambapo watu wengi wanakuja kwenye kuhakikisha kwamba anafanya uchuuzi wake wa kutafuta mlo wake kwa siku ile. Kwa hiyo unakuta sehemu kama Kariakoo, sehemu kama Ilala yenyewe watu wengi wanakuja wanatafuta mkate wao siku ile na wanaondoka baadaye kwenda majumbani kwao. Kwa hiyo Ilala ni mahali ambapo wageni wengi wanaingia kwa mara moja. Kwa mara moja siku ya na mara moja jioni unakuta watu hawapo. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa aina nyingi sana ya watu ambao unaweza kudeal nao. So ukienda kwenye wilaya moja unaweza kukuta una deal na kabila moja, utaona deal na type moja ya watu. Lakini Ilala ni mchanganyiko. Kuna Watanzania, kuna watu wanaotoka kwenye mikoa yetu mbalimbali, wilaya zingine, nchi mbalimbali za Afrika na nchi mbalimbali za kimataifa.
Ilala ni sehemu ambayo watu wengi wanakutana, na moja ya sehemu ambayo hiyo inaweza ikawa ni Kariakoo, sehemu ya biashara. Ilala imeonekana kuwa na sehemu kubwa inayozalisha taka kuliko wilaya yoyote, na pia ukiweza ukapita mabarabarani unakuta bado kuna hali ya taka. Nataka nifahamu ukiwa kama mkuu wa wilaya wa Ilala, nini kinafanyika ili kuweza kudhibiti uwepo wa taka katika sehemu za watu?
Kwanza ufahamu kabisa kwamba sasa hivi tumejitahidi sana. Hii hali ambayo unaiona ya taka sasa hivi si kama hali ambayo ilikuwa huko nyuma. Ujue kwamba taka zenyewe tunazozalisha ni takriban 1200 na kitu kwa siku moja tu ambayo ndio tunaizalisha. Lakini naomba niseme kwamba Ilala ni sehemu ambapo watu wanakuja wageni kila wakati. Tunaweza kuwa tumefundisha kundi maalum kwamba jamani, tutakuwa tunatupa taka huku, usitupe taka, usifanye hivi. Lakini kesho yake ukiamka kuna wageni wengine tena wamekuja. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwetu. Lakini ndio lazima Mtanzania anaruhusiwa kuishi popote anapotaka. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu katika ile mitaa, wenye viti watafundisha watu wao, watendaji watafundisha watu wao. Lakini sisi wenyewe kama Ilala tunataka kupanga nini? Sisi wenyewe kama Ilala tumesha tayarisha eneo ambalo liko kule Chanika. Bado tunalifanyia kazi kidogo ili tuweze kupata kulihodhi lile eneo hasa lile la serikali na kuanzisha kiwanda kidogo ambacho kitakuwa kinachakata taka hizi na kuzifanya taka nishati mbadala. Nishati mbadala kwenye umeme, nishati mbadala kwenye gesi, nishati mbadala kwenye kutengeneza zile taka zenyewe na kupata ile mifuko ambayo ni ya paper bag. Sasa hivi tumeshasema kwamba hatutaki tena mifuko ya plastiki, tunataka mifuko ambayo itayoweza kuoza wakati itakapotupwa. Kwa hiyo hilo ni jambo letu kubwa, na tutakapofanya hivyo tutazalisha kazi nyingi kwa ajili ya vijana wetu. Lakini pia tutakuwa tunaweza kutoa wenyewe sisi nishati ile mbadala, maana yake ni gesi. Taka zile zinazalisha gesi, lakini pia taka zile zinazalisha mbolea ambayo itatusaidia huku. Unajua sisi Ilala tuna kilimo tunaita kilimo cha magorofani, lakini pia tuna kilimo eneo ambapo tunatengeneza eka moja moja ambazo zinaweza kusaidia kutengeneza mboga mboga, kuwa na greenhouses ambazo zitasaidia vijana sasa akiuza mboga zake, nyanya, akiuza karoti, akiuza biringanya, akiuza pilipili, zinaweza zikamuondoa katika umaskini. Lakini akiwa na ile eka moja akaweka ufugaji wake, akaweka bata kidogo, samaki, mbuzi, na bado akalima mboga mboga, ataondoka kwenye umaskini. Kwa hiyo hayo yote hayo tunayatafuta tuyafanyie kazi. Kwa hiyo taka kama taka ni mtambuka, kwa sababu si kwamba tu tunatupa taka na inaishia hapo, lakini bado tunaendelea kuboresha mji wetu, tunaupendezesha katika mitaa yetu, tunaendelea kutoa elimu kwamba hatutaki taka, lakini sasa pia tuna fine. Fine yetu ni 50,000 na bado tunaambia wenzetu ambao wanasimamia sekta hiyo wahakikishe kwamba ile 50,000 kweli inachajiwa wakati mtu anapotupa taka. Lakini ninarudia tena, lazima tueleweshane na tuambiane, ukija Dar es Salaam sio mahali pa kutupa taka. Mji huu lazima tuweke msafi. Ni mahali ambapo ni kioo cha mji wetu, pia ni kioo cha Tanzania. Airport iko Dar es Salaam, Ilala. Airport iko bandari iko Ilala. Ikulu yetu iko Ilala na sehemu zile nzuri zingine ambazo zipo pale. Kwa hiyo tuna changamoto kidogo hiyo, lakini bado tutaendelea kuhakikisha kwamba takataka tunazimaliza kabisa na kila mmoja atakuwa anachukiwa akiona takataka.
Wewe ni mmoja, unaweza nikasema wewe ni mzazi pia, lakini kumeendelea kuwepo na watoto wa mitaani. Ukipita pale karibia na ofisi yako maeneo ya Boma, unakuta bado kuna watoto wanaishi pale na wazazi wao. Wewe ukiwa kama mzazi, unachukua hatua gani kuweza kudhibiti uwepo wa watoto wa mtaani?
Kwanza kabisa hili jambo la watoto wa mtaani limekuwa si la leo wala si la jana, na kubwa tuna lazima tuongee na wenzetu wa wilaya zile zingine au mikoa ambapo hao wanaotoka, na tukubaliane kwa wote pamoja kwamba mimi nimewachukua hao watoto, ninawasafirisha, ninawarudisha kwenye wilaya yako, na tukikubaliana kwa dhati kabisa kwamba huyu mtoto anajua ametoka wilaya fulani na kule asitoke, mkuu wa wilaya ana nguvu kabisa ya kuhakikisha huyu anakuja kuripoti kila siku asubuhi, hajatoka hajarudi tena Dar es Salaam. Na sisi huku Dar es Salaam tunahakikisha yule harudi, kwa sababu hatuwezi kufunga watoto wadogo, wengine wana miaka 2, wana miaka 3, lakini watumwa na wazazi wao. Kwa hiyo tutawachukulia hatua wale wazazi wanawacha watoto waende wakaombe. Lakini tumeshaambiana hapa Dar es Salaam kwamba usitoe hela kumpa mtoto au usitoe hela kumpa yule anayekuja kukuombea kwenye kioo chako cha dirisha au pia barabarani. Once unapoona kwamba unahitaji kutoa sadaka, basi kuna maeneo yale ya mahali wanapolelewa watoto yatima, kuna maeneo ya makanisa, kuna maeneo ya misikiti, kapeleke zile fedha kule kwa ajili ya kusaidia ili na wewe uweze kupata baraka zako, lakini si kule mitaani. Ukikuta unavyo mtaani kweli tutakukamata.
Asante mama.
Asante sana, kushukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Asante. Okay, mtazamaji wa Bongo5, tumetoka kuongea na mkuu wa wilaya ya Ilala Mama Sophia, amekwambia kwamba wanahakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa safi. Na wewe uliokopo mkoani ukija Dar sio sehemu ya kutupa taka bwana. We want to be clean ama vipi? Hii ni Bongo5.